Mungu anafanya kazi ya hukumu na kuadibu ili kwamba mwanadamu amjue na kwa ajili ya ushuhuda wake. Bila hukumu yake ya tabia potovu ya mwanadamu, basi mwanadamu hangeweza kujua tabia yake ya haki isiyoruhusu kosa lolote, na hangeweza kubadili ufahamu wake wa Mungu kuwa mpya. Kwa ajili ya ushuhuda wake na kwa ajili ya usimamizi wake, anafanya ukamilifu wake kuwa wazi kwa kila mtu, hivyo kumwezesha mwanadamu kupata ufahamu wa Mungu na kubadili tabia yake na kuwa na ushuhuda mkuu kwa Mungu kupitia kuonekana kwa Mungu wa hadharani. Mabadiliko yanafanikishwa kwa tabia ya mwanadamu kupitia njia tofauti ya kazi ya Mungu. Bila mabadiliko ya aina hii katika tabia ya mwanadamu, mwanadamu hangeweza kuwa na ushuhuda kwa Mungu na hangekuwa wa kuupendeza moyo wa Mungu. Mabadiliko katika tabia ya mwanadamu yanaashiria kwamba mwanadamu amejiweka huru kutokana na minyororo ya shetani. Amejiweka huru kutokana na ushawishi wa giza, na kwa kweli amekuwa mfano na kifaa cha kujaribiwa cha kazi ya Mungu. Amekuwa shahidi wa kweli wa Mungu na mtu aliye wa kuupendeza moyo wa Mungu. Leo hii Mungu mwenye mwili amekuja kufanya kazi yake duniani, na anahitaji kwamba mwanadamu apate ufahamu kumhusu, aweze kumtii, awe na ushuhuda kwake, aweze kujua kazi yake ya matendo na ya kawaida, atii maneno yake yote na kazi ambayo haiambatani na mawazo ya mwanadamu, na kuwa na ushuhuda wa kazi yake yote ya kumwokoa mwanadamu na matendo yote anayofanya ya kumshinda mwanadamu. Wale walio na ushuhuda kwa Mungu lazima wawe na ufahamu wa Mungu. Ni aina hii tu ya ushuhuda ndio ulio sahihi na wa kweli, na ni aina hii tu ya ushuhuda ndio unaweza kumpa shetani aibu. Mungu anawatumia wale waliomjua baada ya kupitia hukumu yake na kuadibu, ushughulikiaji na upogoaji kuwa na ushuhuda kwake. Anawatumia wale waliopotoshwa na shetani kumtolea yeye ushuhuda, na vile vile anawatumia wale ambao tabia yao imebadilika na wale basi ambao wamepokea baraka zake kumtolea ushuhuda. Yeye hana haja na mwanadamu kumsifu kwa maneno tu, wala hana hitaji lolote la sifa na ushuhuda kutoka kwa namna ya shetani ambao hawajaokolewa na yeye. Ni wale tu wanaomjua Mungu ndio wanaohitimu kumtolea Mungu ushuhuda, na ni wale tu ambao tabia zao zimebadilika ndio wanaofaa kumshuhudia Mungu. Na Mungu hatamruhusu mwanadamu kwa makusudi aliletee jina lake aibu.